Shinyalu, kaunti ya Kakamega imepata msiba mara mbili baada ya mwana wao wa miaka 11 kuaga wakati wa mazishi ya babake. Waombolezaji waliokuwa wamehudhuria mazishi hayo waliachwa na mshangao huku taarifa hizo zikienea kuhusu msichana huo kufa. Kama anavyoarifu Ian Ketanyi ni kwamba familia hiyo sasa inaomba msaada kutoka kwa wasamaria wema.
Ni tukio lililowashangaza waombolezaji, hali ya huzuni ikitanda katika eneo la Mukumu, eneo bunge la Shinyalu, baada ya mwanafunzi wa gredi la sita kuzirai na kuaga dunia kwenye mazishi ya babake mzazi. Ilibidi familia hiyo kusimamisha kwa muda mazishi ya babake mzazi ili kusafirisha mwili wa mwenda zake hadi kwenye makafani kabla ya kurejelea shughuli ya mazishi ya babake anayesemekana kuaga dunia kwenye ajali ya barabarani.
Tunajiandaa kwa mambo ya mazishi, watu wanafika, tunajipanga panga. Mtoto akasema kichwa inamuuma, tukaamua kumpeleka mtoto hospitali. Tulimpeleka hospitali ambapo ni Shieywe hapa Khayega. Tulipofika tu hospitali, mtoto alizidiwa. Daktari akasema tumweka kwa kitanda, lakini haikuwezekana. Wakati daktari anajipanga, mtoto akazimia. Mtoto kuzimia hivyo, daktari anaenda kuita mwingine, wanarudi wanatuambia mtoto ametuacha. Ilikuwa confusion kubwa sana.
Kulingana na Gertrude Mushira, mamake mwenda zake, kisa hicho kilitendeka majira ya saa 3 asubuhi. Aidha, ameomba usaidizi kutoka kwa wasamaria wema kuisaidia familia hiyo kutayarisha mazishi ya mwanao.
Mwendo wa saa 3 mtoto alikuwa tuko kwa mazishi ya mzee na mtoto anakufa saa 3 asubuhi. Sasa sina la kusema, ila tu mtoto ako na miaka 11. Naomba tu mwenye atanisikia anisaidie, sababu hata sina penye nitaanzia na penye nitamalizia. Hata mzee hakuwa na kazi, alikuwa akifanya tu sibarua. Hata vile ameniachia watoto, sijui nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Mzee amewacha watoto 10 na mmoja ameaga.
Huku familia hiyo ikipambana na hali ngumu ya maisha, nduguze sasa wanaomba wanasiasa na serikali ya kaunti ya Kakamega kuingilia kati na kuisaidia kumzika mwanao, kwani mwenda zake amemwacha mjane na watoto sita.
Mtoto unajua alikuwa mpendwa sana wa baba yake. Ni mtoto ambapo baba yake akisema kitu ni mtu wako close naye sana. Sasa ni kitu alipikwa na shock kushtuka babake ameaga, kwa sababu ni mtoto ambaye tumeenda naye kwa moshari akiwa hai. Tumetoka huko tumekuja kwa boma, mtoto ametanzi. Tulikuwa na utamaduni hapo, mtoto ametanzi mzuri. Mtoto nimemwacha hapo kwa kiti asubuhi like saa 2, saa 3 mtoto anaenda hosi, saa 5 mtoto anatuacha.
Tulikuwa naomba County Government of Kakamega, our MCA Charles Lwanga, our beloved MP Fred Ikana and Senator Khalwale and our governor, mtushike mkono. Kitu ambayo tulikuwa tumekusanya yote imesaidika kwa matanga ya baba yetu. Tulikuwa nasema tukuje tusaidie familia ili tuendeleze hii matanga.
Ian Keitani, Look Up TV.